Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na mwendelezo wa kila ambacho Zari Boss Lady bwana akaweza kukizungumza kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini hapa amekuja na kuzungumza kuhusiana na Tanasha Donna Oketch. Amezungumza kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kwamba kuhusiana na kuonekana sasa hivi wako karibu na Tanasha tofauti na vile ambavyo ilikuwa mwanzo. Maana Tanasha ni moja kati ya watu ambao waliahidi kwamba bwana lazima atafanya juu chini, yeye pamoja na yani mtoto wake na Nasibu Junior pamoja na watoto wa Zari Boss Lady wapatane. Kwa hiyo Zari Boss Lady bwana ameweza kuulizwa kwamba bwana, tunaona sasa hivi bwana mko safi na Tanasha, mlienda wote Uganda kwenye show yako ya Zari All Right Party, mavido kama yote mkachukua na nini. Kwa Zari akasema yeye ukaribu wake pamoja na Tanasha ulikuwa ni kipindi ambapo watoto wake Zari Boss Lady ambao ni Tiffah pamoja na Nillan walikuwa wamekuja Tanzania. Sasa kipindi hicho hicho mtoto wa Tanasha Donna Oketch pamoja na Tanasha walikuwa pia Tanzania, ambaye ni NJ sasa, na anasema kwamba ilikuwa inaonekana mara kadhaa Tanasha Donna Oketch akiwa na watoto wa Zari Boss Lady Tiffah pamoja na Nillan akiwanunulia ice cream, akiwatoa out na nini. Sasa Zari akakaa akafikiria akasema, mwanamke mbona anakuwa na watoto wangu, mtoto wake pia yuko Tanzania, alafu na yeye pia NJ yuko pale pale kwa Diamond Platnumz na akina Tiffah na yeye wako pale pale kwa Diamond Platnumz. Sasa Zari akaona okay, sio vizuri kuendelea kukaa kimya wakati naona yupo mtu ambaye yuko na watoto wangu mara moja moja anakuwa nao anawanunulia vitu na nini. Kwa sasa ikabidi ampigie simu Tanasha na kumwambia, bwana Tanasha, vipi, safi, uko hapo, uko Tanzania, basi kichochote kila ambacho utahitaji kutoka kwangu na nini, naona uko na watoto wangu, kichochote ambacho ukihitaji basi usisite kuniambia. Naona bwana na Tanasha akawa amesema haina shida, tuko pamoja ndugu yangu. So kuanzia pale wakawa wanapigiana simu, Zari Boss Lady anawasalimia watoto kwa kutumia simu ya Tanasha, anawasalimia watoto wakina Latifa, kina Nillan, unaona bwana. Na anasema kwamba basi wakaongea mpaka na biashara sasa hiyo ya kwenda kusapotiana huko Uganda kwenye Zari's All Right Party. Kwa anasema ndivyo hivyo ilivyokuwa chanzo cha yeye pamoja na Tanasha Donna Oketch kupatana.
Me and Mama NJ, we talk a lot of times. Nakuwa kwenye simu, NJ anapigia kina the brother and sister.
Unaona bwana. Kwa hiyo anachokisema hapa ni kwamba mara nyingi yeye pamoja na mama NJ Tanasha Donna Oketch wamekuwa akizungumza na mara nyingi wamekuwa wakipigiana simu. NJ anaongea na dada yake ambaye ni Tiffah, anaongea na kaka yake ambaye ni Nillan. Kwa hiyo inaonekana sio tu kipindi labda Tanasha yuko Tanzania, hata sasa hivi yuko huko kwao Kenya, bado ule urafiki upo.
I miss you Tiffah, because at the end of the day tukubali tusikubali. Mimi na Diamond we're not together. Tanasha and him is not together. But our kids wanakutana
Unaona bwana. Kwa hiyo hapo anasema amekuwa akipigiana simu mara kwa mara na mekumisi na nini na vitu kama hivyo, kwa sababu anasema tukubali tusikubali, yeye na Diamond hawako pamoja, Tanasha na Diamond hawako pamoja, lakini wale watoto wao ambao wamezaa na yule jamaa lazima ni ndugu, lazima huko mbeleni watakuja kuwa tu pamoja. Unaona bwana. Kwa hiyo haina haja ya kuwekeana mabifu, haina haja ya kuchukiana, kwa sababu kuna watoto ambao kesho na kesho kutwa ndo watakuja kuwa kitu kimoja na watafanya vitu kwa pamoja.
because they are siblings. Sasa if the time Tiffah
So ndo hivyo, yakaja akasema kwamba basi kwa maelezo hayo Zari Boss Lady umekomaa kiakili. Yakaja akasema kuoa mwanamke mwenye watoto na baba mwingine ni sawa na kumiliki shamba la miwa jirani na shule ya msingi. Kwa sababu kwamba napenda Zari anavyoongea, ila napenda tu muweke heshima kwenye kapo zenu. Kwa sababu kwamba hapo sawa, Nilikuwa nataka kuachika na mume kisa Zari the Boss Lady karudi kwa Diamond. Huyu akaja akasema pia kwamba point ya msingi anasema mwanaume anabadilika kwa sababu kwamba mwanaume anabadilika kwa sababu anataka kubadilika. Mwanaume abadiliki kwa sababu ya mwanamke. Anasema kwamba huyu mwanamke ana akili sana ise. Kwa sababu kwamba mimi huwa nashangaa vile Zari alitubeba, kwamba vile Zari alitubeba ufara for years, kuwa hajui Kiswahili kabisa. Yeye akaja akasema anasikiliza kila wiki, anaenda anarudi, kwamba ana nini? Anasikitiza. Jamani, huyu jamaa anasema nini? Yakaja akasema huyu kuolewa au kuzaa watoto nje ya ndoa. Mwingine pia akaja akasema Mama T uko vizuri sana, songa mbele, achana na wasiojielewa Mama T, wewe ni wa tofauti sana. Kwa sababu kwamba huyu mwanamke ni very very matured enough na yuko smart sana. Sema kwamba I love you Mama T. Kwa sababu kwamba I love you Mama T, nakupenda sana Zari Boss Lady, natamani niwe karibu yako na wewe unieleze mambo ya biashara zangu kiukweli. Yakaja akasema pia kwamba well said Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba naomba usiachane na Shakibu tafadhali. Kwa sababu kwamba wabongo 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 kwa umbea. Kwamba bwana wabongo penda sana umbea. Huyu akaja akasema pia kwamba eti wako confused. Anasema kwamba Zari wape zao. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zari ni moja kati ya wanawake wenye akili sana kwa mastani nao wafahamu. Unaona bwana, watu wanamsifia by the way Zari Boss Lady kwamba bwana katika hii interview yake amezungumza katika upeo fulani hivi mkubwa, amezungumza katika upeo fulani hivi wa kuonesha kwamba bwana akili ipo, unajua zile. Ndio hivyo.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.